Yanga versus Mamelodi Sundowns, mechi kubwa Afrika, uwanja wa Mkapa utasimama. Hiki hapa kikosi cha Young Africans ambacho kinaanza leo hii uwanja wa Mkapa kupapatuana na Mamelodi Sundowns. Asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani kubwa leo ikiwa ni Jumamosi ya Machi 30 mwaka 2024 ni kuhusiana na mchezo mkubwa kabisa barani Afrika kati ya mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, kwa maana mabingwa watetezi na mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans ambao wanakwenda kuvaana na kikosi cha mabingwa wa ligi ya Afrika ya Kusini, yaani mabingwa watetezi wa ligi ya Afrika ya Kusini, lakini pia mabingwa wa kombe la African Football League ambao ni Mamelodi Sundowns kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Niko hapa kukutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo, na nikukumbushe tu jana katika mchezo katika press conference jana Ijumaa, kwenye press conference ama mkutano na uandishi wa habari, kocha mkuu wa Young Africans Miguel Gamondi alionyesha wazi kwamba huenda angepata pigo kubwa la kuwakosa baadhi ya mastaa wake wakubwa kuelekea katika mchezo huo wa leo dhidi ya Mamelodi Sundowns, ambapo aliweka wazi kwamba Aziz Ki Stefan pamoja na Djigui Diarra ni miongoni mwa mastaa ambao walichelewa sana kujiunga na kikosi kutokea katika majukumu yao ya timu za taifa huko katika timu ya taifa ya Mali na Burkina Faso. Lakini aliweka wazi kwamba bado kuna tatizo la fitness kwa baadhi ya wachezaji wake ambao walipata majeraha. Hapa tunamzungumzia Khalid Aucho ambaye alifanyiwa operation ya goti hivi karibuni, lakini pia Yao Kouassi Attohoula ambaye inaelezwa kwamba alikuwa na changamoto ya misuli kwa maana ya majeraha ya misuli, lakini bila kumsahau Zouzoua Pacome ambaye pia alipata majeraha yake katika mchezo dhidi ya Azam FC, majeraha ya goti. Sasa habari njema kwa Young Africans ni kwamba sehemu kubwa ya mastaa hao ambao walihofiwa kwamba huenda wangekuwa si sehemu ya mchezo wa leo watacheza, yani Aucho, Zouzoua Pacome, lakini pia upo uwezekano mkubwa Yao Kouassi Attohoula, Djigui Diarra, Aziz Ki wote kuwepo katika mchezo wa leo. Hiki hapa kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo. Lakini kabla ya kutajia kikosi hiko cha Young Africans, ni kukumbushe tu ya kwamba huu ni mchezo wa kwanza kabisa kwa Mamelodi Sundowns na Young Africans kukutana katika miaka ya hivi karibuni, ikiachana mara ya mwisho kabisa ambapo walitoa sare. Mchezo huu umekuwa ni mchezo uliovutia ama umekuwa na gumzo kubwa kufuatia mafanikio makubwa ya timu hizi mbili. Young Africans wakifanikiwa kucheza hatua ile ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita, lakini Mamelodi Sundowns kama ambavyo nimeweka wazi hapo awali wakifanikiwa kubeba ubingwa wa kombe la African Football League. Kwa hivyo ni mchezo mkubwa sana. Sasa nikutajie kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza leo hii. Nambari 1 kama ilivyo ada, Djigui Diarra screen protector anatarajiwa kuanza eneo hilo mara baada ya kuonekana akifanya mazoezi siku ya jana. Nambari 2 ni Yao Kouassi Attohoula. Kwa nini? Ni kwa sababu ofisa habari wa Young Africans kwa maana ya Ali Shaban Kamwe aliweka wazi kwamba kuna asilimia 50 kwa 50 kwa Yao Kouassi Attohoula kutumika katika mchezo wa leo. Nambari 3 Jos Lomalisa, 4 na 5 ni Dickson Job na Ibrahim Bacca. Nambari 6 anatarajiwa leo hii kuanza Khalid Aucho ambaye tayari alikuwa kwenye program za mazoezi ya kujiandaa na mchezo huu. Lakini nambari 7 Maxi Mpia Nzengeli, 8 Mudathir Yahya Bas, 9 anatarajiwa kuanza leo hii Kennedy Musonda, 10 anatarajiwa kuanza Zouzoua Pacome na nambari 11 ni Stephane Aziz Ki. Hicho ndicho kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Ni mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mkondo wa kwanza ikipigwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kabla ya mchezo wa marejeano ambao unatarajiwa kupigwa kule nchini Afrika ya Kusini umbali wa takriban wiki hivi kutoka sasa. Na nikukumbushe tu ya kwamba timu hizi zimepata nafasi ya kukutana kufuatia kumaliza katika nafasi tofauti kwenye hatua ya makundi, ambapo Young Africans walimaliza wakiwa katika nafasi ya pili kwenye kundi D ambalo liliongozwa na Al Ahly kutoka kule nchini Misri, lakini Mamelodi Sundowns wenyewe waliongoza msimamo wa kundi A ambapo wamefuzu pamoja na kikosi cha TP Mazembe kutokea kule DR Congo. Spotika Online TV itakuwepo uwanja wa Benjamin Mkapa kukuhabarisha kinaga ubaga kinachoendelea huko katika viunga hivyo vya Benjamin Mkapa, nini kinaendelea. Lakini kama haujajiunga nasi basi utakuwa unapitwa na vingi. Unayo nafasi ya kujiunga nasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscription na kulike contents mbalimbali. Usisahau kubonyeza alama ya kengele makutano notification on ili kwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.